Tusomee hiyo Warumi 10.
Read for us Romans 10.
Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
How then shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher?
Wamwiteje yeye wasiyemwamini?
How will they call on him they don't believe?
Shida imekuja, uone mtu amejaa uoga
A problem has come. You see one full of fear,
kuita Mungu, maana hana imani naye.
calling upon God because he doesn't believe in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu huenda mahali ana imani napo kuomba msaada, kutafuta kukopa mahali ambapo anajua hapa pana uwezo wa kuweza kunifaa,
One goes to a place to seek aid where he believes in and seek something in a place he believes he can be saved, because he knows that person's capacity.
maana anapajua uwezo wake. So ukiona mtu shida imekuja, amejaa wasiwasi, huyu hana la Mungu moyoni mwake.
So when you see one, a problem coming, he is full of fear. He doesn't have the word of God in him.
Anapohubiriwa hapokei,
Whenever it's preached to, he doesn't receive. He doesn't listen.
hasikii.
Okay.
Na anasema basi, wamuiteje yeye wasimsikia?
And he says then, how will they call on him they don't hear?
Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
And how will they hear without a preacher?
So mhubiri ni mtu wa maana.
So a preacher is a very important person.
Ukiona mshirika uko naye kanisani, lakini
When you see a follower in church, but
huyu mtu hana imani.
this person doesn't believe.
Maana hayo ya kumpatia imani ya Mungu hayapokei.
Because what to give him faith, he doesn't receive them.
Haleluya.
Hallelujah.
Akiondoka hana hata kutafakari ile hubiri, ni ameshiriki kanisa, maana leo ni Jumapili, lakini hana hata kutafakari la Mungu, hana hata kurudia tumefundishwa nini.
When he leaves, he doesn't meditate the preaching. He has come to church because this Sunday, but he doesn't meditate the word of God. He doesn't repeat the teaching.
Yeye ameshiriki, imeisha, ni Jumapili, twendeni kanisani, twendeni nyumbani.
He's just come in Sunday, then he goes back home.
Hapokei.
He doesn't receive.
Ndio maana shetani akija hana maarifa.
That's why when the devil comes, he doesn't have the prudence.
Na Paulo alisema mpingeni shetani naye atatoroka.
Paul said, resist the devil and he'll flee away.
Shida imekuja, una lipi la Mungu la kumshinda nalo shetani?
A problem comes. Which word of God do you have to overcome the devil with?
Yesu mwenyewe alimshinda shetani kwa neno la Mungu.
Jesus himself overcame the devil by the word of God.
Majaribu yalipomjia,
When temptations came.
majaribu yalipomjia Bwana Yesu mwenyewe, kilichomfanya ashinde shetani neno la Mungu alikuwa nalo hapo moyoni.
When temptations came to Jesus, what made him to overcome the devil is the word of God here.
Wewe si ni mwana wa Mungu?
You are the Son of God.
Imeandikwa. Sasa mwana wa Mungu unakuwa na njaa kivipi?
It's written, a son of God, a son of God hungry.
Mwana wa Mungu kae na njaa? Naye alikuwa ameshika jiwe hivi.
And he had a stone with him.
Si ugeuze ila tu jiwe hilo ukasema liwe mkate, silitageuka mkate mara moja.
This is a stone, change it to bread. It will change to bread straight away.
Yesu anajua ni kweli kabisa, anaweza kuligeuza liwe mkate.
Jesus knows very well I have the power. I can change it to be bread.
Ana uwezo huo Bwana Yesu kusema hili jiwe liwe mkate, maana yeye ni Mungu hata.
He had that power, Jesus, saying this stone to be bread.
Lakini akamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate.
But he told the devil, it's written, one won't live by bread.
Imeandikwa, ana la Mungu moyoni ndo akamshinda shetani.
He had the word of God, he overcame the devil. It's written, one won't live by bread,
Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
but by every word that comes from the mouth of God.
Oh.
Okay?
Shetani akashindwa.
The devil was defeated.
Akajua kumbe huyo ana la Mungu moyoni.
He knew, so you have the word of God in your heart.
Wacha nimpeleke tena kwa lingine.
Okay, let me take him to something else.
Kampeleka tena mahali penye ambapo pako juu, kamwambia jiangushe, jirushe pale.
He took him again to something else, whereby, in a peak, and told him, drop yourself down. Throw yourself down.
Si wewe ni mwana wa Mungu eh?
You are the Son of God, yes.
Mungu ataruhusuje mwanawe hata anguke avunjike vunjike kivipi?
How will God allow his son to be distracted and broken?
Sasa niruke.
So I jumped down, okay.
Na yuko huko juu ya kinara huko, ruka.
And it's up there on the peak. Come down.
Ruka.
Go down.
Sasa Mungu anaweza kukupa mabawa tu.
God can give you the wings to fly down.
Yesu anajua hiyo ni kweli kabisa, maana Mungu yeye ni mlinzi.
Jesus knows that is very possible because God keeps safe.
Lakini akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu.
But he said it's written, you should not try the Lord thy God.
Na imeandikwa kweli kwa Biblia.
And it's written that way in the Bible.
Imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wa.
It's written, don't challenge the Lord thy God.
Wajua hapa mahali ni pabaya, waingia hivi.
You know this place is evil. Again, you get inside all the same.
Sasa mimi nimeokoka.
You say, I'm safe.
Hata nikakaa hapa ndani ya baa nitakunywa soda lakini sitalewa.
Even if I stay in the club here, I'll just drink soda only, but I won't take liquor.
Maduka yote yana soda ziko hela, kwani asemaye sijaokoka na aseme.
All the shops selling soda, but today, one saying, I'm not saved, let him say.
Naingia hapa baa nikanywa soda, sitakunywa bia, asemeni.
I'll get in the club and take soda. You speak what you want to say.
Oh, unamjaribu Bwana Mungu.
So you are trying the Lord God.
Na walio hapo ni watu wamejitoa ulimwenguni kabisa.
And those who are there are serving the world completely.
Ni wateja wa ya duniani hapa.
These are the clients of the world here.
Utaona hata ukiingia hivyo, how are you?
When you get inside, they say, how are you, how are you, and hug you.
How are you? Wewe ni wache.
Leave me. I leave you for what?
Maana ni kazi yake.
Because that is their work.
Amen.
Amen.
Na wamevaa humu humu.
And they're having short dresses.
Hata wakikuona waja ndio wanazidi kuweka miguu juu.
When they see you coming, now they are raising their legs up because they're seeking for clients.
Maana wanatafuta wateja. Utatoka hapo salama.
You won't leave that place safe.
Hata ukawa umejaa roho namna gani, umemjaribu Bwana Mungu.
However, you are full of the ghost. You have tried the Lord God.
Ulipewa macho uone hapa si pa kuingia.
You are given the eyes to see this place is bad for you.
Amen.
Amen.
Lakini kwa sababu huna la Mungu moyoni, utaingia hivyo hivyo.
But because you don't have the word of God in your heart, you'll get all the same.
Hata kama una nguvu gani za Mungu zitaondoka.
However you have the power of God with you, it will go away.
Utatoka humo umejeruhiwa.
You leave that place injured because you've tried the Lord God.
Maana umemjaribu Mungu. Mahali hapaingiliki wasema waingia hivi.
Where it's not right for you, you get inside because you have great faith with you.
Maana wewe una imani kubwa. Yesu akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Jesus said it's written, don't try the Lord thy God.
Shetani akajua hapa ameniweza.
The devil knew fine.
Haya.
Okay then.
Haya, akampeleka tena kwa kinara kirefu.
He took him again to a very high place.
Na huko chini kuna mji, magorofa, nini, vitu, milki yote ya duniani iko.
And down there, there was a city with story buildings. All the cities of the world down there.
Sema ukinisujudia, hii yote nitakupa hii.
He says, when you worship me, I'll give you all this.
Kukubali yangu mimi, nitakupa urithi ule wote.
When you accept with my issues, I'll give you the inheritance of all this stuff.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kusoma hiyo ni Mathayo 4.
That is Matthew 4.
Bado Yesu akasema imeandikwa.
Jesus still said it's written.
Neno imeandikwa.
The word is written.
Neno imeandikwa.
The word is written.
Wewe una neno gani la Mungu moyoni?
Which word of God do you have in your heart?
Neno gani la Mungu moyoni?
Which word of God do you have in your heart?
Na neno la Mungu utalisikia wapi?
And the word of God, where will you hear it from?
Ujaliwe kuwa wasomaji wa Biblia na kuamini
Be enabled to be the readers of the Bible and believing in it and listening to the men of God.
na kusikiza watu wa Mungu. Hallelujah.
Hallelujah.
Kuwa mtu unayejaliwa kupokea.
Be one who is enabled to receive.
Ndio ukiona mtu ni wa kujikwaa kujikwaa kujikwaa, huyu hana la Mungu moyoni.
When you see one stumbling and slipping off every time, this person here doesn't have the word of God in his heart.
Na la Mungu halimo moyoni, maana
And of God, it's not in him, because
wale wamleteao la Mungu hawapokei.
those who bring him the message, he doesn't receive them.
So
So,
kilichoko ni kwamba ujaliwe kupokea.
what is there is being able to receive.